بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 3 mwezi wa Shawwal mwaka 1440, katika darsa ya kitabu Zaka au katika kitabu At-Talkhis al-Fiqhi للإمام أو عفوا الملخص الفقهي للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى، tulifikia قول المصنف رحمه الله تعالى: وتجب الزكاة في العسل إذا أخذه من ملكه أو من الموات كرؤوس الجبال إذا بلغ ما أخذه نصابا، ونصاب العسل 30 صاعا بالصاع النبوي، ومقدار ما يجب فيه هو العشر. الشيخ الفوزان حفظه الله تعالى katika hii sehemu azungumzia kuhusu wajibu wa zaka katika asali. Qala watajibu az-zakatu fil asal idha akhadhahu min milkihi ay min ardhihi, ikiwa ile asali kwa mfano mtu ana ardhi yake, katika ardhi yake kuna nyuki, wale nyuki wakatengeza asali, kile anachokipata katika ile asali ya ardhi ambayo ni milki yake, au min almawat وهي الأماكن التي لا يملكها أحد, zile sehemu ambazo hazimiliki mtu yoyote. Kisha akatoa mfano karuusil jibal, kama sehemu za majabali, juu ya majabali nyuki wakati mwingine hutengeza asali. Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min aljibali buyuta, kwa hivyo hujenga zile nyumba zao katika majabali wakawa ni wenye kutoa asali, na wakati mwingine watu huenda wakavuna zile asali. Idha balagha ma akhadhahu nisaban, kwa sharti iwe itafikia kile alichochukua katika asali nisab. Wama huwa an-nisab fi al-asal? Qala wa nisabu al-asali 30 sa'an bis-sa'i an-nabawi, na nisab ya asal ni pishi 30 kwa pishi kama pishi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika hashia Sheikh anasema ay ma yuadilu 90 kilo takriban, yani takriban kilo 90, bimaana asali yako unaoivuna ikiwa ni kilo 90, kuanzia kilo 90 kwenda mbele utaitolea zaka, na kiwango cha zaka yake qala wa miqdaru ma yajibu fihi huwa al-ushru. Al-ushr hapa itakuwa ni kilo ngapi? Katika kilo 90 ushr itakuwa ni kilo 9, kilo 9. Kwa hiyo kilo 9 utatoa zaka. Hii ni kwa kauli ya wale wanaokwenda kuwa ni wajib kutoa zaka katika asali. Wa hadha الرأي أو هذا القول مرجوح، هذا القول مرجوح، والصحيح أنه لا يجب في العسل زكاة. قول صحيح نكوى سي واجب كمت كتولي زكاة عسل. الإمام البخاري رحمه الله تعالى وكذلك الإمام الترمذي رحمة الله عليه، وقبلهما الإمام الشافعي رحمة الله تعالى عليه، كذلك ابن المنذر، كل هؤلاء ضعفوا أحاديث وجوب الزكاة في العسل. Wanavyuoni wote hawa wamedhoofisha ahadith zinazowajibisha zaka katika asal. Ungeketi nao nyuma yako habib, keti nao nyuma yako, yuko peke yake, utasaidiwa au watenganisha watu wamekutangulia. Nenda kwa huyo nyuma, wafungulie, nenda kwa nyuma. Barakallahu fik. Sijekawa waudhi bwana, wamekaa pamoja, hii hapo utafunguliwa sasa. Fungulia mpatie. Barakallahu fik. Tayib.
Katika adabu za mwanafunzi akija akiwapata watu wawili wamekaa pamoja, asikae katikati yao. Pengine labda ni marafiki wamechaguana kukaa pamoja, ukawaudhi. Kwa hivyo ukikaa kaa mwisho wa kikao, ha? Ama njoo mapema ukae mbele. Tamam, barakallahu fikum. Yalla tuendelee. Walafu minkum. Qala wa miqdaru ma yajibu fihi huwa al-ushr, na hii tushaeleza. Ushr hapa itakuwa ni ngapi? 9 kwa wale wanaokwenda kuwa ni wajibu, ingawa alqawl arrajih kama dhakarna, na hii tuliwahi kutaja pia kule nyuma kuwa fatwa lajna daima ni kuwa hakuna uwajibu katika zaka ya nini asali. قال حفظه الله: وتجب الزكاة في المعدن لقوله تعالى: أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض. Toeni katika vile vizuri mlivyovichuma na katika vile tulivyokutoleeni katika ardhi. Tajibu zaka fi al-ma'din. Fama huwa al-ma'din? Qala wal-ma'din huwa al-makan alladhi 'adana fihi shay'un min jawhar al-ard, ni ile sehemu ambayo ndani yake kumekaa katika vitu vya thamani vinavyotoka katika ardhi, kama mfano wa dhahabu na fedha na vinginevyo. Fahuwa mustafadun min al-ardhi, kwa kile kinachopatikana pale ndani ya ardhi kimefaidikwa kutokamana na ardhi. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala sema nini? Wa mimma akhrajna lakum min al-ardh. Kwa hivyo hiki ni katika kile kitakachopatikana, ni katika kile ambacho amefaidika mwanadamu kutoka katika ardhi. Fawajabat fihi zakatu, ikawa ni wajibu kutolewa zaka. Kalhububi wathimar, tulitangulia kutaja nafaka na matunda. Fa in kana almadinu dhahaban au fiddatan fafihi rubu'u al-ushr idha balagha nisaban fa akthar. Ikiwa ni katika maadini ya dhahabu na fidda, basi kuna robo ya ushr. Robo ya ushr ni asilimia ngapi? 2.5, sawa, 2.5%. Qala idha balagha nisaban fa akthar. Nisab ya dhahabu, nisab ya dhahabu ni gram 85, kama vile nisab ya fidda silver ni gram 595, na wengine wamekwenda mpaka kusema kuwa ni gramu 600. Kwa hivyo 595 grams ya silver ndiyo nisab. Ikifika hiyo ni wajibu kutolewa nini? Zaka. Na katika dhahabu gold ni gramu 85. Kwa hivyo akisema idha balagha nisaban fa akthar, nafikiri shaeleweka. Wa in kana ghayrahuma, ikiwa sio dhahabu na fidda, kalkuhli wazarnikhi walkibriti walmilhi wanafti. Hapa akataja kama salfa zile, kama kuhul ile inayotumika kama wanja, chumvi, petroli inayopatikana katika ardhi. Akasema fayajibu fihi rubu ushri qimatihi in balaghat qimatuhu nisaban fa akthar min adh-dhahabi wal-fidda. Hapa asema itawajibika kutoa robo ya ushuri yake, pia bado ni asilimia ngapi? 2.5, 2.5%. Lakini katika nini? Katika kima. Mfano imeuzwa, kile kinachopatikana kile ndio hutolewa 2.5. Ikiwa kile kima chafika nisabu ya dhahabu na nini na fidda, au ni zaidi ya nisabu ya dhahabu na fidda. Kwa mfano kile kima kilichopatikana ni 500,000 ya Kenya. Mfano watu wamevuna salfa, ikiangaliwa yafika 500,000 ya Kenya. 500,000 ya Kenya tutaangalia, je, gram 85 za dhahabu 500,000 ya Kenya yanunua? Naam, yanunua. Kwa hivyo ikiwa iko sawa na au zaidi ya gram 85 ya dhahabu, moja kwa moja ishapita nini? Nisab, itakuwa ni wajibu kuitolea nini?
Zaka, na zaka yake ni 2.5%. Ingawa tukizungumzia suala hili ni kuwa wako katika wanaovyuoni kama Imam Malik rahimahullah na Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi waliokwenda kuwa anna al-qawl as-sahih anna al-asla adam wujub az-zaka illa fi adh-dhahab wal-fidda, kwa asli haiwajibiki zaka isipokuwa katika dhahabu na fidda. Faladilla tadullu ala wujubi zakatiha, dalili zaonyesha kuwa uwajibu wa zaka ni katika dhahabu na fidda, wala sio petroli wala sio salfa wala sio kibrit nini kuhul wala chochote kile. Kwa hivyo ibakie vile vile kuwa ni dhahab na fidda, na hivi vingine havitolewi zaka. Wallahu a'lam. Na hiyo ndio kauli sahih, wallahu ta'ala a'lam. Na hii aliyotaja hapa ni madhhab ya Imam Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhi. Na kuhusu hapa nisab ni kweli nisab yake dhahab na fidda ni lazima iwe imefika, lakini katika masala ya kuwa ni wakati gani utolewa zaka, ni wakati gani utolewa zaka, alqaul sahih wallahu ta'ala a'lam ni kuwa kuna hulul alhawl mpaka ipite nini mwaka, mpaka ipite mwaka, wala halazimishi mtu kutoa pale pale anapotoa ile dhahabu na fidda. Na hii ni qaul ya baadhi ulama ahli sunna, na dalili zao ni umumi al-adilla ambazo zimekuja kuwa katika zaka yabakia kuwa kuna sharti la hulul alhaul mpaka ije dalili ya kuondoa hii asli, kama vile katika alhubub wa thimar zimekuja adilla. Wallahu ta'ala a'lam. ثم قال حفظه الله تعالى: وتجب الزكاة في الركاز. وتجب الزكاة في الركاز. طيب ايش الركاز؟ قال: وهو ما وجد مدفونا من أموال الكفار من أهل الجاهلية. Ni zile mali zilizopatikana zikiwa zimezikwa katika mali za makafiri katika watu wa jahiliya. Na hii ni sababu kuwa watu hawa hawako tena, washaondoka, sio? Kama kwa mfano Misri ipatikane dhahabu katika dhahabu za watu wa Firaun, wako wapi? Hawako tena. Mfahamu, kapatikana dhahabu tuseme za watu wa Firaun au kadha, kuna alama pale kuwa kuna mfalme wakati ule ndio alizizika pale, wa hakadha. Sumia rikazan li'annahu ghuyiba ay dufina fil ard, imeitwa rikaz sababu zimezikwa katika ardhi. Kama taqulu rakastu rumha, nimeukitisha mkuki. Pale utakapouingiza sehemu katika mkuki katika nini? Katika ardhi, ndio sema rakaztu arrumha. Wayajibu fihi alkhumsu fi qalilihi wa kathirihi. Kwa hivyo hapa hakuna nisab, hapa hakuna nisab, iwe ni chache iwe ni nyingi, ni wajibu kutoa nini? Khums. Na kwa sababu hiyo ndio wanaovioni hawakuiingiza arrikaz katika nini? Zaka. Baadhi ya wanaovioni hawakuingiza rikaz katika zaka, kwa sababu zaka kuna nisab, kuna nisab, hapa hakuna nisab. Kadhalika kuna sababu nyingine ambayo tutakayoitaja hapa mbele, liqaulihi sallallahu alaihi wasallam wa fi rikazi al-khumsu. Kwa hivyo atatoa moja katika tano, khums. Ikiwa kwa mfano amepata 500 dirham 500 za dhahabu, atatoa kiasi gani? 100. 100 atairegesha, itatumika katika zile sehemu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameelekeza, na kadhalika atakavyoona kiongozi wa Kiislamu, kama tutakavyoona mbele hapa. Yukhriju al-khums wal-baqi lahu, kile kilichobakia ni chake yeye, si cha serikali. Sawa, kile kilichobakia ni chake yeye. Serikali ya Kiislamu itachukua khums peke yake. Robo nne zile robo afwan, yani 4 katika 5 zilizobakia zote ni za nani? Za yule ambaye yeye ameipata ile rikazi.
Qala wa yu'raf, mtu aweza kuuliza lakini utajuaje kama ni watu wa jahiliya ama ni Waislamu ile ilozikwa pale? Asema wa yu'rafu kaunuhu min amwali al-kuffar biwujudi alamati al-kuffari alayhi au ala ba'dhihi, na hujulikana kuwa ni katika mali ya makafiri kwa kupatikana alama ya makafiri juu ya ile mali au baadhi yake. Bi an yujada alayhi asma'u mulukihim, kwa mfano ndani kupatikana majina ya wafalme wao, kama kuna coin fulani pale ndani za kuonyesha kuwa ni mfalme wa zamani, majina ya wafalme wao pale. Au alayhi rasmu sulbanihim, au kuna michoro ya misalaba yao juu ya makafiri. Fa idha ukhrija khumsuhu fabaqihi liwajidihi, ikishatolewa khumusi yake kilichobakia ni cha nani? Ni cha yule aliyeipata, ni cha yule aliyeipata. Qala wa in wujida ala almali almadfuni au ala ba'dhihi alamatu almuslimin, na ikiwa itapatikana katika ile mali iliyozikwa ikapatikana au baadhi yake alama ya Waislamu. Kwa mfano kuna pete pale ndani imeandikwa Allah, ha? Ama pale ndani kuna kama kitu kimeandikwa la ilaha illa Allah kwa mfano. Hii ni alama kuwa huyu alizika hapa nani? Ni Muislamu. Au lam yajid alayhi alamatan aslan, au asipate alama kabisa, sasa hajui ni ya Muislamu ama si ya Muislamu. Katika hali kama hii fa hukmuhu hukmu al-luqata, katika hali kama hii itakuwa hukumu yake ni luqata. Nini maana yake hapa? Hapa yuarifu sanatan fa idha lam yajid sahibahu fahuwa lahu. Kwa hivyo ataanza kuulizia mwaka mzima, ikiwa hatampata mwenyewe basi itakuwa ni yake kwa mwaka. Na hapa la yukhrij al-khums, katika hali kama hii hatoi khums. So luqata itolei khums, sababu chahesabika ni kama kitu kimeokotwa, sawa. Kwa hivyo hatoi khums, umeeleweka? Ikiwa ni ya Waislamu haitolewi khums, sababu sasa si yake, ni kitu cha kuokota, atakijulisha mwaka mzima. Kwa mfano imepita mwaka hakumpata mwenyewe, katika hali kama hii itakuwa ni yake. Lakini akipatikana mwenyewe siku yoyote itamlazimu ampe mwenyewe. Kwa mfano ametumia ashamaliza, akaja mtu akamwambia mimi nilikuwa nimezika pale kitu changu fulani, sifa yake ni hii na hii na hii na hii, ikawa vile vile alivyoeleza ndivyo vile vile ilivyopatikana ile mali. Katika hali kama hii itamlazimu amlipe. Ndio baadhi ya wanavyuoni husema luqata mfano wake ni kama mfano wa deni, mtu yachukua atumia, lakini ajue kuwa asipotokea alhamdulillah ni yako, lakini ikiwa atatokea siku yoyote basi ujue umebeba amana, ni kama amana iko kwenye shingo yako. Nafikiri naeleweka hapa. Tayib. Qala wama ukhidha min zakati ar-rikazi, wana naita az-zaka, hadha min tawassu' ash-shaykh hafidhahu Allah ta'ala. Lakini sawa sawa si zaka hii, kwa sababu ichukuliwa khumus, kadhalika haina nisab, kadhalika hii haichukuliwi kwa Muislamu peke yake, hata kafiri pia akiwa chini ya nchi ya Kiislamu akawa atatoa dhahabu ama fedha katika ardhi au akaokota hizi rikaz, itamlazimu yeye kutoa khumus katika kauli sahihi ya wanavyuoni. Lau kama ingelikuwa ni zaka isingetolewa kwa nani? Kwa kafir, kwa sababu katika shurutu zaka lazima yule anayetoa awe nani? Ni Muislamu. Tumeelewa na sababu. Tayib. Qala wama ukhidha min zakati ar-rikazi, pia hapa yusrafu fi masalih almuslimin. Unaona, kwani zaka waweza kuzitumia kwenye masalih ya Uislamu. Unajua maana masalih ya Uislamu, kama kwa mfano kujenga misikiti, kujenga madrasa, kwa mfano kujenga barabara za Waislamu, kwa mfano yaweza kuchukuliwa ikapewa maskini, au yaweza kuchukuliwa na kiongozi akawapa watu. Almuhim kwa maslahi ya nani? Ya Waislamu. Lakini zaka sisi tunajua kuwa Allah amewaweka wale watu wa kupewa nini? Wa kupewa zaka. Kwa hiyo ingelikuwa ni katika zaka pia, hii ni katika dalili za kuonyesha kuwa si katika nini? Zaka. Wallahu a'lam. Kamasrafi au afan kamasrifi alfai'i, kama vile fai huwa yatolewa kwa maslahi ya nani? Ya Waislamu. والصحيح والله أعلم أن الركاز ليس فيه زكاة وإنما فيه الخمس، ولا يعتبر هذا زكاة.
Hii haizingatiwi kuwa ni zaka. Kisha akafanya talkhis Sheikh Al-Fauzan akasema, na hapa tumemalizia, asema mimma sabaqa yatabayanu lana anna al-kharija min al-ardi anwa'un. Katika yale tangulia kuyataja tubainikia kuwa kinachotoka katika ardhi kuna namna mbalimbali. Hiya alhububu wathimar, tumezungumzia nafaka na matunda. Almaadinu ala ikhtilafiha, maadini haya tumeyazungumzia. Alasal, arrikaz, zote hizi tushazitaja na kuzieleza hukumu zake. قال وكل هذه الأنواع داخلة في قوله تعالى أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض، وقوله تعالى وآتوا حقه يوم حصاده. Zote zaingia katika hizi aya mbili. Kisha akasema inna zakata inma tajibu fima yukalu wa yuddakharu, zaka huwajibika min alhububi wathimar, katika nafaka na matunda, fima yukalu, na hii tumezungumzia kile kinachopimwa na nini, na mfano wa pishi kama vile tende na zabibu na nyinginezo. Min alhububi wathimar wayuddakharu. Wayuddakharu tusema maana yake nini? Nani ajua? Naam, kinachokaushwa katika kuhifadhiwa, kile kinachokaushwa kama vile nini? Tende na zabibu. Je, tufaha? Tufaha ina zaka sababu haikaushi, tuelewana. Machungwa ana zaka mfano wake. Qala, kuna sharti la tatu mlikumbuka? Ha? Naam. Na nakumbuka tulitaja sharti la tatu. Tafadhali. Mimma yukal qutana, iwe ni qut, iwe ni chakula kinacholiwa. Usitoe zaka bizari nyembamba. Umevuna bizari nyembamba ama pilipili manga, wampa mtu pilipili manga atakula? Pilipili manga ni chakula cha kuliwa hivi, si ni viungo tu vipi? Kwa hivyo hiyo ni kama mchele, kama ngano, mahindi, kitu ambacho chafanya nini? Chaliwa quta. Na hii ni kauli Shafi'ia na ndiyo kauli sahih rajih kama tulivyotaja huko nyuma. Barakallahu fikum. Tayib. Qala fama la yukalu wala yudakharu minha la tajibu fi zaka, kile ambacho hakipimwi kwa kaili, kwa pishi, na wala hakikaushwi, la tajibu fihi madha az-zaka, haiwajibiki fi zaka. Kaljauzi, jauzi mwajua yaitwa Kiingereza waita pecan nuts. Pecan nuts ni aina ya njugu fulani hivi, imeketi kama mapo hivi, sio mwajua, mshaona. Wasema yasaidia sana akili, hata shape yake imeketi kama brain ya binadamu, sio? Wenyewe wasema kile kitu kikifanana na kiungo fulani cha binadamu chasaidia ile sehemu ya binadamu. Sijui ni kweli, daktari kwa pale atatuambia baadaye, sijui kama ni kweli, lakini hii wasema yasaidia kwa kusaidia kwa akili. Almuhim, pecan nuts yajulikana ile namna hiyo. Watufah, na matufah hayo yote yana zaka. Wal khawkhi, khawkhi ni ile umeita nini wa Yemen kule tuita firsik sisi, peach. Unajua sio peach, ina konde kubwa hivi ndani, lakini unauma, inaitwa peach. Nyinyi mwajua juice ya peach ile yauzwa tu, lakini nafikiri hamjaiona yenyewe. Allahu aalam, mimi sijaiona hapa. Yaman yapandwa sana, kuna so shamali Yaman. Wasafarjil, safarjil ile nyinyi mwaita mapea, lakini Kiingereza huiti pea, huitaje? Ha? Guavas ni mapera. Mapea si mapera. Pea zile imeketi kama apple kimpango ladha yake. Yaitwaje Kiingereza? Kiingereza ito wallahi wenyewe Waingereza sema I doubt. Haitwi hivyo. Waita quince, sio Quince, hivyo ndo wanavyoiita. Lakini sisi Kiswahili tuita mapea, lakini sijaona jina hilo la Kiingereza mapea. Waruman, ruman Kiswahili yaitwaje? Matunda ya wapi? Komamanga. Watu huita matunda ya peponi, yaitwa komamanga Kiswahili.
Arroman. Haina doubt hiyo. Hiyo sijui kuipronounce ndio maana sikuitaja. Permanganate. Permanganate sijui Kiingereza, lakini Kiswahili itakuwa mamanga. Wala fi sairi alkhudrawat walbuqul, maboga boga kama kabeji, masukuma wiki, yote haya hayana nini? Hayana zaka. Kalfijli, nani ajui fijili? Kiswahili inaitwa nini? Fijili, sawa. Wathaum, na thaumu, walbasal, na vitunguu maji, waljazari, naam, karoti, walbitikh, tikiti maji, yote hayana zaka eh? Walqithai, alqithai walkhiyar, yote mbili ni ya kusudiwa cucumber, kitango pepeta. Na ziko aina mbili. Kuna kitango pepeta Kiingereza huitwa cucumber, na kuna bitter melon, ile chungu ile kama cucumber hivi na kama meno meno hivi, ukiona gesheri yake kidogo, ile chungu ile watu wa sukari waitumia sana katika mboga zao. Ile pia ingia hapa katika nini? Alqitha. Alqitha. Walbadhinjan, badhinjani biringiani, mwaita biringiani, ndio hiyo badhinjani. Wanahwiha, na mfano wake katika maboga yote haya hayatolewi nini? Zaka. Lihadithi Ali radhiyallahu anhu marfu'an, laysa fil khudrawati sadaqa, maboga haya hayana sadaka. Rawahu ad-Daraqutni. Wa kan alhadith hadha fihi kalam li ahli alilm, wamezungumza, lakini thabata an ba'd as-sahaba مثل هذا الكلام. ولأن الرسول صلى الله عليه وسلم قال ليس فيما دون 5 أوسق صدقة، فاعتبر الكيل لما تجب فيه الزكاة. Mtume salama hapa amezingatia kail, yani kipimo cha kail katika kile ambacho ni wajibu kutolea zaka. Fadalla ala adami wujubiha fima la yukalu wa yudakharu, na hii ni dalili ya kuwa sio wajibu kwa kile ambacho hakipimwi kwa pishi na nyinginezo zile katika kail, wala hakikaushwi, na kadhalika ma la yuqtat, kile ambacho hakichukuliwi kama ni chakula. قال وتركه صلى الله عليه وسلم هو وخلفاؤه لها وهي تزرع بجوارهم فلا يؤدى زكاتها لهم دليل على عدم وجوب الزكاة فيها. Pia katika dalil ya kuwa sio wajibu kutoa zaka katika haya maboga ni kuwa haya maboga yalikuwa kipando wakati wa Mtume sallam, yalikuwepo na wakati wa makhalifa wake waongofu yalikuwepo yote haya, lakini Mtume sallam kutochukua zaka na masahaba wake makhalifa waliokuja baada yake hawakuchukua zaka hiyo, ni kuonyesha kuwa sio nini, sio wajibu. Dalilun ala adami wujubi zakati fiha, fatarku akhdhi zakati minha huwa sunnatu almuttaba'a, sunna inayofuatwa ni kutochukua zaka katika yale maboga. Qala al-Imam Ahmad ma kana mithlu al-khiyari wal-qithai wal-basali wal-rayahin, yani kilichokuwa mfano wa kitango pepeta, mfano wa ile cucumber na nini zile na vitunguu na rehani na nini vitu kama hivyo, falaisa fihi zaka, hazina zaka, illa an yubaa. Kinifahamike hapa, isipokuwa mtu akiwafanya biashara sasa auza kabeji na nini, wayahula ala thamanihi alhaul, kisha thamani yake ikapitikiwa na nini, na mwaka. Ameuza, amepata mali nyingi, ameiweka ile mali, ikipita mwaka, zile pesa zile zikipita mwaka zatolewa nini? Zatolewa zaka. Lakini katika hali kama hii sasa haiwi zaka ya mboga, sasa ni zaka ile mali aliyokuwa nayo. Nafikiri iko wazi biidhnillah taala. Tukija katika kikao kitakachokuja tuanza babun fi zakati naqdaini insha Allah taala. Naktafi bihadha alqadr wallahu taala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.